Ya jioni. Nawapenda sana, karibuni. Mimi ndio baba yake mzazi na NANDY. Nafikiri watu wengi hawanifahamu kwa sababu mara nyingi huwa nakuwa sipo sana. Lakini nafurahi kwa kweli kwa sababu mnamuunga mkono NANDY, mnampenda, especially Clouds. Clouds wanampa NANDY, anakuwa anajulikana sana kwa sababu kutumia redio ya Clouds. Sasa labda niseme tu leo NANDY amefikisha miaka 28. Nakumbuka akiwa mdogo. Namkumbuka akiwa katoto. Sasa nikifananisha na sasa hivi, naweza nikakaa miezi miwili sijamuona, mitatu. Lakini kusema ukweli, mwanangu nampenda sana. Sana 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 sana. Nawapenda sana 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 watoto wangu. Nafikiri mmewaona watoto wangu wako humu. Selina wa kwanza huyu Selina, wa pili NANDY, wa tatu huyu. Selina tayari ameshapata mume. Kwa hiyo nimeshapata mwanamume mmoja huyo hapo. Mume wa Selina. Huyo hapo. Kwa hiyo labda tu niseme nawashukuru sana kwa upendo mnaoonyesha kwa NANDY, sababu leo ni birthday ya NANDY na mama yake. Mama yake sasa hivi inabidi nataka nibadilishe. Nataka nibadilishe kwa sababu naona mama anampenda sana. Happy birthday. Zawadi yake ninayo nyumbani, nilimwekea. Ya kwangu nakumbuka birthday yangu ni siku ambayo mzee wangu, babangu ndo alikuwa amefariki. Ilikuwa tufanye birthday ya kwangu mwezi wa 7. Tarehe 6 mwezi wa 7 ndo ya kwangu. Ndio ilikuwa msiba wa mzee, ndio tulienda Moshi. Kwa hiyo tulikata keki tukawagaia wale ambao walihudhuria pale kwenye msiba. Basi ikapita hivyo, lakini ilikuwa na yenyewe ifanyike kama hivi. Lakini ikashindikana kwa sababu ya msiba. Kwa hiyo nafikiri ikifika tarehe 6 mwezi wa 7 mwe mnanikumbusha na mimi. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Naomba wale ambao wamekuja warudi kwa usalama, Mungu awasaidie wanaporudi katika majumbani mwao. Kama kuna lolote baya limetokea hapa, tunaomba mtusamee, tunaomba msherekee kwa furaha na kwa amani. Asanteni sana.
Baba anasema bado ana neno la kuongea.
Nashukuru sana na nimesahau kwamba kumbe kuna WASAFI humu ndani, tunawasema karibuni sana. Tunasema na nyie mko na NANDY na msapoti, tunashukuru pia kwa kweli. Asante sana.
Asante sana kwa niaba ya WASAFI Media tunakushukuru sana.
Ingelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako wazo, na siwezi jilaumu chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi ya dhati nilikosa moyoni, nikateswa na vidonda.
Yaani mtoto kazaliwa leo lakini kigego. Kigego. Jamani, mimi sina la kuongea.
Bali nasema mimi nawapenda sana na napenda ushirikiano wenu ambao mnatuonyesha siku hadi siku. Nampenda sana NANDY. Siku kama ya leo, mida kama hii nishakunywa bakuli mbili za supu. Lakini Mungu alinilinda akaniongoza na ninafurahi kusimama hapa, maana namuona anaanza kuwa mzee kama mimi. Nafurahi kusimama hapa tena, amenilisha keki. Ni uwezo wa Mungu, sio sisi wanadamu. Namwambia nampenda sana, aendelee kuwa na heshima na nidhamu.
Kweli.
Amheshimu mkubwa, aheshimu wadogo, aheshimu watu waliomzunguka, ndio maisha yake yanaweza kaenda vizuri. Nafurahi kwa sababu namuona anakuwa na furaha wakati mwingi.
Kweli.
Naomba aendelee kuwa na furaha hivyo hivyo, na sisi tutakuwa tunamfurahia vile vile.
Kabisa.
Mungu akulinde na akuongoze.
Inshallah.
Mimi sina la zaidi, nasema asante sana. Kama kuna lolote ambalo litakuwa limepungua, tusameheane. Sisi ni wanadamu, unajua hatuwezi kukamilisha kila kitu, lakini kwa mapenzi ya Mungu tutamaliza salama.
Inshallah.
Asante.
Birthday gira kweli kigego kama mama unaongea. Asante sana. Basi wakati huu Salma alisema pia ana zawadi kwa ajili ya mama, lakini pia kwa ajili ya mdogo wake Selina, kama ambavyo mama anamuita, ndo binti yake wa kwanza. Ana zawadi rafiki, anasema ni binti yake wa kwanza, ni rafiki shosti yake ambaye wanaweza wakaumana sikio. Na kama baba ambavyo amesema tayari ana familia, tayari ameolewa kwa lugha fupi. Kwa hiyo kama kuna dada humu naye anasema kwamba anamuita NANDY wifi, NANDY hana kaka, ni wa kike tu kwao. Salma, karibu.
Kutumia kinga tawasema na virusi viuno vingi kama.